Kuelekea mechi ya kesho ya raundi ya pili ya kufuzu makundi klabu bingwa barani Afrika kati ya Young Africans wakiwakaribisha Vital'o kutoka nchini Burundi itakayopigwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Kocha wa klabu ya Vital'o siku ya jana alisema kwamba ni ngumu kuifunga Yanga akiwa nyumbani zaidi ya magoli 4, lakini watajitahidi wawezavyo kupata ushindi kwenye mechi hiyo. Tumsikilize kocha huyo alivyosema hapa.
Ni ngumu sana kuendelea kwa mbele, ni ngumu, inabidi nifunge goli 5. Goli 5 kufunga Yanga ni vigumu, lakini vinawezekana. Yote ni Mungu, tutaomba na tutacheza na inshallah tutafunga. Ni mchezo mwenye hautakuwa nyepesi, ni mchezo mgumu juu machi ya mwanzo tumefungwa goli 4 na tunawazia kama tunakuya kubadilisha mambo, ila tutafute ushindi. Je, naweza sema goli 4 ni nyingi, ila tutatafuta ushindi, tutatafuta tena tuzuie goli yetu wasiaze tena goli 4, goli 4 ni nyingi, na tutafute ushindi juu ya heshima ya ekipe. Mchezo wa kwanza wachezaji walikuwa naoga, kwa wanaogopa eti ni Yanga, wanasikia jina wasikia oga, lakini waishaona kama Yanga unaweza cheza. Sasa mchezo wa pili tutajitahidi tucheze, tuoneshane mpira wetu, atufungue kabisa na sisi tuende kwa attack, alafu tutafute magoli na sisi tutafute heshima ya ekipe.
Kwa upande wake msemaji wa Vital'o Arsene Bukuti amesema kuwa kwa uwezo walionao Yanga wanaweza hata kuipiga Aston Villa inayoshiriki ligi kuu ya Uingereza. Msemaji huyo amesema kuwa Watanzania inatakiwa kujivunia klabu ya Yanga kwani kwa ubora wao wanaendelea kuitangaza zaidi ligi kuu ya Tanzania bara. Pia amemaliza kwa kusema kwamba derby pekee ya Afrika Mashariki ni Yanga na Vital'o pekee na sio tena Simba na Yanga, kwani Simba alifungwa goli nyingi zaidi kuliko wao. Wao walipigwa goli 4 lakini Simba alipigwa goli 5 dhidi ya Yanga. Msikie akisema msemaji huyo.
Yanga au Federation, wanahabari mwape samani. Hii ligi ya Tanzania ni kama ligi ya Uingereza. Yanga inaweza piga Aston Villa, si ndio? Mjivunie sasa, watu wako mbele, wako wanafanya promotion ya soka lenu. Nimepata message kutoka BNB Rwanda, wanahabari wakina David Jado Faustino wanaambia ile mechi imekuwa derby ya East Africa. Ndio derby ya kwanza watu waliingia kwa kiingilio cha 10,000. Naonyesha kwamba derby ya East Africa ni Yanga na Vital'o, sio tena Simba na Yanga. Hata kesho hataingia kwa 10,000, si ndio? Alikama.
Hii ni SnS na mimi ni Given Kashimoto.